Karibu tena katika idhaa yetu ya Lufafrika Media. Mimi ni Bwana Levi wa Opundi na leo tuko hapa na ndugu yangu ambaye anaitwa
Jina langu ni Evans Agutu.
Bila shaka huyu ni Evans Agutu, na moja kati ya masuala ambayo tunachambua ni swala zima la fasihi, na bila shaka leo tutakuwa tunaangalia kwa uzima ama kwa ujumla fasihi andishi inakuwa ni aina gani, ama tutafanyaje kwamba kuona kwamba fasihi andishi inaweza kuleta mvuto, na labda nitakuwa namuuliza hapa mwenzangu ambaye pia ni mpenda fasihi, labda kwako wewe ndugu Evans Agutu, kazi ya fasihi ambayo unaweza kusema kwamba ni nzuri, utatumia vigezo vipi kusema kwamba kazi hii ni nzuri na inaweza kufaa kwa njia fulani fulani?
Kazi ya fasihi ambayo inapendeza kwanza hujulikana kwa mada yake. Mada humwathiri sana msomi wa kazi ya fasihi, na kwa kiwango kikubwa mada ambayo mwandishi ameteua humfanya mwanafunzi ama msomi wa kazi ya fasihi kuvutika kwa mada hiyo. Pili, jambo la kuzingatia kwa ama kabla ya kuchagua mada,
Uweze
kwa mada nzuri ama fasihi nzuri, kazi nzuri ya fasihi lazima iwe na mada ambayo inaafikiana na mwili. Kwamba mada ambayo iliandikwa ama mada ambayo mwandishi ameteua iwe ni mada ambayo inaelezea yale ambayo yanatokea kwenye mwili wa kazi yake.
Naam.
Pia mada huenda ikaandikwa lakini iwe isiendane na yale ambayo yameandikwa kwa sababu mwandishi huenda angependa kuhusisha kinaya kwenye kazi yake. Naam, kwa hivyo hiyo ni kuhusiana na mada.
Mada pia inaweza ikawa kinaya.
Naam, mada
Yani inakinzana na kile ambacho kiko ndani, lakini lazima pia ule msomaji apate kugundua kwa nini mwandishi akaamua kufanya vile.
kweli.
Yani isiwe kwamba ni kinaya, lakini hakuna chochote kinachoonyesha ukinaifu ulianzia kutokana na kitu kipi.
Barabara.
Nadhani ni hivyo.
Naam.
Na pia anavyosema mada lazima iwe inavutia. Unapoangalia, ukiona mada ya kitabu kimeandikwa pale dukani, pesa zako zinanuka kwa mfano, lazima utajiuliza huyu mtu amezungumzia kipi kuhusiana na hizi pesa ambazo zinanuka kwenye ile hadithi.
Mm.
Ukisikia swala kama vumba, lazima uangalie ama utaki kujua, ile hamu ya kutaka kujua vumba, kitu ambacho kinanukia vibaya ni kitu kipi labda.
Mm.
Ukiangalia mada nyingine kama tuseme
Ni sawa na mada ya Nizikeni Papa Hapa ya Ken Walibora kwenye diwani ya diwani ile inaitwaje?
diwani ya tumbo lisiloshiba.
Diwani ya Tumbo Lisiloshiba. Naam, kwa hivyo alivyoandika Nizikeni Papa Hapa, mwanafunzi ama msomaji wa kazi ya fasihi anavyoendelea kusoma anaelewa kwamba ni yule mhusika Oti ndiye alisema neno hilo. Naam, kwa hivyo mada yake inaafikiana mwili wa kazi yake ya fasihi.
Na bila shaka ukiangalia unaweza ukasema kwamba ile mada ni nzuri sana, kwa sababu hata ukiangalia katika ile orodha ya hadithi utahisi ni moja kati ya hadithi ambazo unaweza ukaanza kwazo kwa kusoma, ujue huyu anayetaka kuzikwa papa hapa ana nia gani. Kwa hivyo mada ni kitu muhimu sana katika fasihi. Kitu kingine ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na ubora wa fasihi inatokana na kitu kipi?
Naam, ubora wa fasihi pia unategemea tu mambo mbalimbali. Kwa mfano, maudhui ambayo mwandishi ameandika kwenye kazi yake ya fasihi. Maudhui huwa ni kichocheo sana kwa msomaji wa kazi ya fasihi. Kwa mfano, kuna wasomaji wa kazi ya fasihi ambao wanapendezwa na maudhui ya kimapenzi, mengine ni ya kisiasa. Kwa hivyo inategemea. Kwa hivyo katika kuchagua mada yako ama katika kuchagua maudhui yako, mwandishi anafaa kuchagua maudhui ambayo yanaendana na hitaji la mtu. Pia tujue kwamba ni muhimu sana kujua kwamba katika kuteua maudhui, maudhui hutumika hasa katika maudhui hubakia kuwa, sijui nisemaje, relevant.
Huwa muhimu sana.
Naam, kuna wakati maudhui huwa muhimu sana, kipindi cha wakati ambapo maudhui fulani huwa muhimu sana. Kwa mfano katika nchi ya Kenya Sasa hivi kulikuwa na mambo ya mgomo na mambo mengi yanayohusiana na siasa. Kwa hivyo
Kwa hivyo maudhui wakati huo unaweza ukatumia maudhui yepi kwa undani?
na maudhui ambayo yatafaa zaidi kwa msomi wa kazi ya fasihi ni maudhui yanayoendana na siasa.
Siasa na labda uongozi.
Naam.
Na labda nikikuuliza tu kulingana na wewe, maudhui yepi ambayo wasomaji wengi wanapenda ama wewe kama mmoja kati ya wasomaji unapenda kutangamana na maudhui yale kwenye kazi ya fasihi andishi yoyote ile?
Naam, maudhui ambayo mara nyingi yanaonekana ni maudhui ya kimapenzi kwenye kazi za fasihi. Hili kwa mtazamo wangu ni kwamba maudhui ya mapenzi yanajitokeza zaidi kwa sababu ulimwengu wa sasa kuna mambo mengi tu ambayo yanahusiana na mapenzi ama mapenzi yaliyofana ama mapenzi yaliyoingiwa doa.
Kwa hivyo maudhui ya mapenzi, na bila shaka ninakubaliana nayo kwa sababu ukiangalia ni vigumu sana kila sehemu katika kila kipengele cha binadamu kuna mapenzi yamezunguka pale, na bila shaka maudhui hayo ni muhimu sana kugusiwa katika kazi yoyote ile, hata iwapo imejikita katika maudhui mengine, ni muhimu kugusia maudhui ya mapenzi na ule ushirikiano baina ya wanajamii, na inakuwa jambo nzuri zaidi.
Mm.
Labda tukisonga mbele, kitu kingine kizuri ambacho kinafaa kuangaziwa kwenye kazi ya fasihi labda?
Kabla niongelee jambo lingine, nadhani pia ingekuwa muhimu kwamba kueleza kwamba katika maudhui kuna mambo tofauti. Kwanza maudhui kulingana na umri wa anayepokea kazi ya fasihi. Maana kuna maudhui huwezi ukachukua maudhui ya kimapenzi na kuandika kitabu ambacho unanuia kuwapatia wasomi wa naam, wasomi wachanga, tuseme kwamba gredi ya tatu, gredi ya tano, hapana.
Wachanga.
Hao wana maudhui ambayo inawaafiki vyema.
Mhm.
Naam. Kwa hivyo swala lingine ambalo linafanya kazi ya fasihi kuvutia ni ploti. Plot, naam, naam.
Ploti, ule mtiririko. Mhm.
Kwa hivyo katika ploti pia, sawa na maudhui, ploti inaweza kueleza kwamba kitabu kilinuiwa hadhira gani. Maanake kuna ploti ambayo ni sahili, ploti ambayo ni changamano. Kwa hivyo ploti ambayo ni changamano huenda mwandishi akaitumia kwa wale hadhira ambao wamebobea sana kwenye lugha ama kwenye uelewa wa kazi za fasihi. Lakini ile ambayo ni sahili inatumiwa mara nyingi kwa wale ambao hawaja, niseme ni wapokezi wachanga wa kazi za fasihi.
Mhm. Wale ambao hawajabobea katika ulimwengu wa usomaji na fasihi.
Naam, kweli kweli.
Mm.
Naam, kwa hivyo ni jambo ambalo ni muhimu kwa msomaji ama mwandishi kuangalia vizuri kwa sababu hiyo huenda ikamuathiri sana kwa kiwango fulani msomaji wa kazi ya fasihi. Wakati ambapo ploti ni changamano vile, huenda akakata tamaa na akaacha kusoma kazi hiyo.
Aha.
Naam,
Kwa hivyo lazima hadhira iangaliwe pale vizuri.
naam.
Vipi sasa labda hiyo imeeleweka vizuri, lazima hadithi iteremke kuangazia ploti ambayo inafaa zaidi. Labda kuna swala la nafikiri ni mandhari. Unazungumziaje umuhimu wa mandhari katika swala zima la fasihi?
Naam, mandhari bila shaka pia huwa na mchango muhimu sana katika kazi ya fasihi. Mandhari ambayo inachaguliwa na mwandishi lazima iafikiane na hadhira lengwa.
Na pia iafikiane na kile ambacho hadithi inaendelezwa kupitia.
Naam, naam, naam. Kwa hivyo kwa kuongea kuhusu mandhari na hadhira, unajua kwamba siwezi kuandika hadithi ambayo mandhari yake ni ya niseme sehemu ninakotoka, niseme kijiji changu.
Mm. Mhm.
Lakini ninuie kwamba hadithi hiyo iende ikauzwa ama ikasomwa na mtu ambaye anatoka sehemu za pwani za Kenya.
Mm.
Kwa hivyo hadithi hiyo kidogo haitamfaa kwa sababu mandhari hayamfai. Naam, kwa hivyo ni vyema tu kwamba mandhari yaafikiane na mahitaji ya hadhira.
Lakini pia unaposema kwamba mandhari labda hayamfai mtu ambaye anatoka bara na anasoma kazi ya mandhari ya pwani, wakati mwingine pia kunaweza kukawa na Ile uchu ama kwa kizungu tunasema curiosity, ambayo pia nadhani pia inaweza ikasaidia katika kutaka kujua mandhari ya huku yana namna gani. Kwa mfano unaweza ukataka kusoma labda kazi ambayo imeandikiwa Zanzibar, utake kujua maisha ya huko yako vipi na wahusika kule wanashughulikiwa vipi na waandishi wa kule, ama waonaje?
Naam. Ni kweli, naam, hiyo inafaa kweli kweli. Ninacho jaribu kusema pia ni kwamba inategemea ni dhamira gani aliyoidhamiri mwandishi. Maanake huenda akaandika kama nilivyosema kwamba ameandika mandhari yake ni kwa wale ambao ni niseme wanatoka magharibi mwa Kenya, lakini hadithi hiyo imesomwa mpaka na wale wanaoishi pwani mwa Kenya. Kwa hivyo huenda analenga kuonyesha kile ambacho ama maisha ambayo wale walio kwenye magharibi ya Kenya wanaishi, kama ulivyotoa mfano wa Zanzibari. Naam, anaweza pia kutaka kuelezea zaidi kwamba hawa Wazanzibari wanaishi vipi ama ni nini miko yao, wanapenda nini. Naam, kwa hivyo hiyo pia iko sawa.
Kwa hivyo ni shughuli nzuri zaidi. Asante sana. Kwa hivyo nadhani tukimalizia malizia, ningependa labda kwa maoni yako uweze kutujuza ama kujuza hadhira yetu ni vipi kazi ya fasihi unaweza kusema imeharibika ama ina dosari. Tunaweza kusema kitu kipi kimefanya kazi ya fasihi iwe ni ina dosari ama si bora ama haisomeki. Unajua kuna kazi ambayo inaweza ikakosa kusomeka.
Ni kweli.
Labda ni nini kinaathiri kazi ya fasihi?
Naam, mwanzo kabisa kazi ya fasihi inaweza kuathirika ikiwa mwandishi mwenyewe hajazingatia lugha ambayo anatumia. Unajua kwamba kazi ya fasihi inategemea lugha, lakini waandishi ama baadhi ya waandishi wa kisasa wameingiliwa na kasumba, na utapata kwamba katika maandishi yao wanaweka maneno ya Kiingereza kiholela ama wanatohoa kiholela, lakini wajua kwamba Kiswahili kinajitosheleza na kinaweza kujisimamia na Kiswahili kina fasihi yake yenyewe. Naam, kwa hivyo unapoingiza fasihi ya Kiingereza kwenye fasihi ya Kiswahili, basi fasihi ya Kiswahili inapata kuharibika.
Fasihi ya Kiswahili inapata kupunguza thamani.
Naam.
Na vipi, lakini kuna wale wanasema ni mbinu ya kuchanganya ndimi.
Naam, ni mbinu ya kuchanganya ndimi, lakini ikiwa utatumia mbinu hiyo mara nyingi kwa mazoea ama kwa uraibu, basi wasomaji wako hawatajua iwapo unaandika fasihi ya Kiingereza ama ni fasihi ya Kiswahili. Naam, na kwa mfano
Kwa hivyo haifai kutumiwa kwa wingi ama kwa uraibu.
naam, kwa mtazamo wangu nitasema ni uandishi uchwara tu ambao haujazingatia sarufi. Si sarufi lakini haujazingatia ile mikakati ambayo imewekewa fasihi ya Kiswahili. Naam.
Ehe, kwa labda ni vizuri. Kwa hivyo lugha lazima izingatiwe katika kila muktadha wa fasihi. Na labda sijui kama dosari nyingine ambayo unaweza kusema inapatikana kwenye kazi ya fasihi.
Naam, dosari nyingine ambayo inapatikana ni wahusika. Utapata kwamba kazi za fasihi zingine zimeandikwa tu, lakini waandishi hawaja wa nisemeje, wahusika ambao wako kwenye kazi hizo hawaja kuwa developed. Sijui tutasemaje? Naam, hawajapambanuliwa vyema inavyofaa.
Hawajapambanuliwa vizuri.
Kwa hivyo mwandishi anapoandika kazi yake ya fasihi anafaa kujua kwamba kila mhusika amepambanuliwa vyema. Alafu ni neno la pili ambayo kuhusiana na wahusika ni kwamba wahusika, majina ya wahusika aghalabu yanafaa kuwa ya majazi, yanafaa kuonyesha tabia zao. Kwa hivyo itakuwa rahisi sana kuwapambanua wahusika. Kwa mfano unaweza kusema Mzee Tumbo kwa mtu ambaye ni mlafi ama huenda ni mnene. Naam,
Inamrahisishia msomaji kazi ya kumwelewa mhusika.
inamrahisishia na pia naam, na pia inaongeza ladha kwenye kazi hiyo.
Vizuri kabisa. Vizuri. Kwa hivyo wahusika pia lazima wajengwe vizuri ili kusiwe na dosari pale.
Naam.
Labda kama kuna udhaifu mwingine ambao unaweza kusema kazi ya fasihi imekuwa dhaifu kwa njia fulani fulani.
Kazi ya fasihi ya Kiswahili Huenda ikakuwa dhaifu kwa sababu ya yale ambayo niliyataja hapo awali, iwapo hayatazingatiwa, iwapo hutazingatia kuwa na maudhui mazuri wakati unaofaa, na iwapo hutakuwa na mada ambayo inafaa, thamani ya kazi yako inapungua.
Ama unapata wakati mwingine uteuzi wa mada unakuwa mbovu, yani labda mtu amesuka kazi nzuri zaidi, lakini mada aliyoipatia kazi yake huenda ikawa haivuti makini ya msomaji.
Naam. Naam.
Unapata kwamba inapata wasomaji wachache zaidi.
Naam, ni kweli.
Ehe.
Kwa hivyo ni vizuri tu sana kwamba yule anayepokea ama mwandishi wa kazi ya fasihi azingatie mada, azingatie ploti. Naam, na pia ujue kwamba ploti kama nilivyoelezea hapo awali, ploti yako inafaa kuafikiana na hadhira wako. Ikiwa ni wachanga, ikiwa ni wale waliobobea, unafaa kujua ni jinsi gani unafaa kusuka kazi yako ya fasihi.
Ehe.
Naam.
Asante sana. Kwa hivyo tunaweza kukomea pale kwa leo. Kwa hivyo tumekuwa tukichambua fasihi kwa ujumla, na bila shaka tumeweza kupambanua tu kwa ujumla. Baadaye tutakuwa tunazidi kuangazia labda vitabu mbalimbali na jinsi ambavyo kazi mbalimbali zimeweza kushughulikiwa, na bila shaka utakuwa unajifunza na pia utakuwa unaweza kujiburudisha. Labda cha ziada tunapofunganya.
Naam, cha ziada ni kwamba wale ambao wangependa kuanza kuandika kazi ya fasihi, usijitie shaka, ila jaribu tu mwanzo. Unajua kwamba katika kila kitu ambacho tunafanya kuna hatua ya kwanza. Kwa hivyo unaweza kufanya hatua ya kwanza, lakini kwa msaidizi wa mhariri wako utapata kubobea jinsi muda unavyozidi kusonga. Kwa hivyo usikate tamaa, lakini zidi kufanya mazoezi. Pili, uweze kusoma kazi zaidi za fasihi ili kutokana na yale ambayo wale watangulizi wenu ama watangulizi wetu watakuwa wameyafanya, tutaweza kujifunza kutoka kwayo na tuzidi kuimarika.
Asante sana, kauli nzuri sana. Kwa hivyo mimi pia nakukumbusha kwamba fasihi ni bora, fasihi inavutia, fasihi inapendeza, na bila shaka ukitangamana na watu ambao wanapenda kusoma kazi za fasihi, utaona jinsi ambavyo wamejengeka na wana fikra pevu zaidi. Kwa hivyo penda sana kusoma kazi za fasihi kupitia vigezo ambazo tunazidi kukupatia hapa katika idhaa yetu hii. Kwa hivyo hii ni idhaa ya Lufafrika Media na siku zote tunakuletea masuala kama haya. Endelea kutufuatilia, hakikisha unabonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na itakuwa vizuri zaidi. Asante na kwaheri kwa sasa.